Nianze kwa kukusanua ndugu mtazamaji, maisha halisi yalivyoumbwa yaliumbwa kwa balance. Usiku na mchana, jua, mvua, mwanga na giza, kupanda, kushuka, kukosa na kupata. Huu ndio mfumo sahihi ulioumbwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu dunia lazima ibalance. Lakini kutokana na dunia tunayoishi sasa hivi iliyojaa malimbukeni na watu kushindana baina yetu na kuamini ya kwamba hayo ndiyo maisha na kusahau kabisa mfumo sahihi ulioumbwa wa dunia ambao ni balancing. Leo unaweza ukapata, kesho unaweza ukakosa. Tumeaminishwa na wanadamu wenzetu walioanzisha mashindano ambao hayapo, na tunaingia kwenye mashindano hayo bila kujijua, kwa kuangalia fulani ana nini na yule ana hiki na mimi nimekosa, mimi ni mzembe. Naomba nikukumbushe, jitihada na kwenda mbio ni kazi yako wewe, lakini matokeo ya mwisho anayatoa mwenye dunia na vilivyomo ndani yake, ambaye ni Mwenyezi Mungu, kama alivyoahidi katika kitabu chake akasema, na kwenye mbingu ndio ziko riziki zenu na kila mlichoahidiwa. Ndugu yangu, ushindi wako ni maisha na nafasi Mungu aliyokupa wewe kuzaliwa, kukua na kuexperience hii dunia. Vingine umevikuta duniani visikutie dhiki, ukaangalia walokuwa navyo vingi, we ukajiona kama mnyama umekosa, au ukajiumiza ukajinyima furaha kwa kuangalia yule ana hiki na mimi nimekikosa. Wewe ushindi wako ni zawadi uliopewa ya kuwepo hapa duniani, kwa sababu viliokuwepo baadaye havitokuwa na faida yoyote isipokuwa wewe kuishi vizuri na watu na matendo yako mema. Hivyo ndo vitu vya msingi kuangalia, vingine ni majaliwa. Ndugu mtazamaji, hiyo ndo hali ya ukweli ya maisha. Kwa hiyo unapokuwa kuna hali ya maisha ima ikiwa ya kushuka, usijiambie we ni mzembe, hujafanya kilicho sahihi, au katafuta njia zisizokuwa sahihi ukafanya ili kuweza kupanda kwa muda huo. Akili yako inatakiwa iamini ya kwamba unapitia hali hiyo ya maisha kwa sababu ndo wakati wake ulioandikiwa. Kama itakuwa ya mateso na ya kushuka, rudi kwa Mola wako, omba wepesi kutoka kwake, kwani yeye ndio mfalme wa wafalme, tajiri wa matajiri. Na ikiwa hali yako ni ya kupanda, vile vile usijisahau ukajiona wewe ni mjanja na unajua sana na dunia unaiweza. Wangapi waliokuwepo kwenye dunia hii kabla yetu sisi waliomiliki mali na mali, mwisho wa siku wakaangamia. Tumia neema yako alokupa Mungu kuwasaidia wengine, kufanya ya kwamba riziki za wengine zinapitia kwako. Tumia neema ya Mungu kwa wema na njia sahihi, na sio kwa kuvundia watu na kuonyesha na kujifanya kwamba wewe umeuweza mchezo, kwa sababu dunia haina formula. Leo hii unaweza ukawa juu, kesho ukawa chini, na ukashangaa ukajiuliza. Akiba wanakuambia ni watu. Jua kuishi na watu ukiwa na mali na ukiwa hauna mali. Message yangu kamili ni kwamba chochote tunachopitia ndiyo hali sahihi ya dunia. Usijitie dhiki kwa kukosa na usijitie ufahari na kiburi kwa kupata. Nianze kwa kukusanua ndugu mtazamaji, maisha halisi yalivyoumbwa yaliumbwa kwa balance. Usiku na mchana, jua, mvua, mwanga na giza, kupanda, kushuka, kukosa na kupata. Huu ndio mfumo sahihi ulioumbwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu dunia lazima ibalance. Lakini kutokana na dunia tunayoishi sasa hivi iliyojaa malimbukeni na watu kushindana baina yetu na kuamini ya kwamba hayo ndiyo maisha na kusahau kabisa mfumo sahihi ulioumbwa wa dunia ambao ni balancing. Leo unaweza ukapata, kesho unaweza ukakosa. Tumeaminishwa na wanadamu wenzetu walioanzisha mashindano ambao hayapo, na tunaingia kwenye mashindano hayo bila kujijua, kwa kuangalia fulani ana nini na yule ana hiki na mimi nimekosa, mimi ni mzembe. Naomba nikukumbushe, jitihada na kwenda mbio ni kazi yako wewe, lakini matokeo ya mwisho anayatoa mwenye dunia na vilivyomo ndani yake, ambaye ni Mwenyezi Mungu, kama alivyoahidi katika kitabu chake akasema, na kwenye mbingu ndio ziko riziki zenu na kila mlichoahidiwa. Ndugu yangu, Ushindi wako ni maisha na nafasi Mungu aliyokupa wewe kuzaliwa, kukua na kuexperience hii dunia. Vingine umevikuta duniani visikutie dhiki, ukaangalia walokuwa navyo vingi, we ukajiona kama mnyama umekosa, au ukajiumiza ukajinyima furaha kwa kuangalia yule ana hiki na mimi nimekikosa. Wewe ushindi wako ni zawadi uliopewa ya kuwepo hapa duniani, kwa sababu viliokuwepo baadaye havitokuwa na faida yoyote isipokuwa wewe kuishi vizuri na watu na matendo yako mema. Hivyo ndo vitu vya msingi kuangalia, vingine ni majaliwa. Ndugu mtazamaji, hiyo ndo hali ya ukweli ya maisha. Kwa hiyo unapokuwa kuna hali ya maisha ima ikiwa ya kushuka, usijiambie we ni mzembe, hujafanya kilicho sahihi, au katafuta njia zisizokuwa sahihi ukafanya ili kuweza kupanda kwa muda huo. Akili yako inatakiwa iamini ya kwamba unapitia hali hiyo ya maisha kwa sababu ndo wakati wake ulioandikiwa. Kama itakuwa ya mateso na ya kushuka, rudi kwa Mola wako, omba wepesi kutoka kwake, kwani yeye ndio mfalme wa wafalme, tajiri wa matajiri. Na ikiwa hali yako ni ya kupanda, vile vile usijisahau ukajiona wewe ni mjanja na unajua sana na dunia unaiweza. Wangapi waliokuwepo kwenye dunia hii kabla yetu sisi waliomiliki mali na mali, mwisho wa siku wakaangamia. Tumia neema yako alokupa Mungu kuwasaidia wengine, kufanya ya kwamba riziki za wengine zinapitia kwako. Tumia neema ya Mungu kwa wema na njia sahihi, na sio kwa kuvumbia watu na kuonyesha na kujifanya kwamba wewe umeuweza mchezo, kwa sababu dunia haina formula. Leo hii unaweza ukawa juu, kesho ukawa chini na ukashangaa ukajiuliza. Akiba wanakuambia ni watu. Jua kuishi na watu ukiwa na mali na ukiwa hauna mali. Message yangu kamili ni kwamba chochote tunachopitia ndiyo hali sahihi ya dunia. Usijitie dhiki kwa kukosa na usijitie ufahari na kiburi kwa kupata.